Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kutokana na matokeo ya leo.
Mimi kwa majina kwanza naitwa Yasini Idi Mamuku kutoka Moshi. Mimi nasemaje? Kocha wetu kashajua makosa yako wapi kwa wachezaji. Na imani tarehe 25 Yanga wajiandae, wachezaji wetu ni wazuri, Simba iko vizuri. Kufungwa tumefungwa na timu kubwa. Timu ya TP Mazembe imechukua klabu bingwa mara 5. Sisi hatujawahi kuchukua, ni wakubwa. Yaani sisi hatuoni chochote kibaya kwa kufungwa goli moja. Ingekuwa Yanga angefungwa zaidi hata ya 5. Lakini kwa sababu ukomavu wa timu ya Simba, Simba iko vizuri brother.
Walipofungwa Yanga siku ya Mwananchi mliongea maneno mengi sana. Leo mmefungwa nyinyi. Kwa nini kwenye matamasha yenu makubwa kama haya mnapoteza michezo hii? Nafikiri mashabiki mtakuja tena kwa imani kuja kucheza, kuja kushangilia timu yenu katika matamasha yanayofuata.
Mashabiki brother, mashabiki tuna imani kubwa sana na Simba. Simba ni timu kubwa sasa hivi. Unapozungumzia Simba unazungumzia level kubwa sana. Tunakaribiana na TP Mazembe. TP Mazembe angekuwa wakubwa zaidi zaidi kuliko Simba, wangetufunga zaidi ya goli 3. Lakini kwa kuwa na timu ya Simba ni komavu, iko vizuri kimataifa, ndio maana ametufunga goli moja.
Mchezo wa leo tumepoteza. Tuna nini cha kujifunza leo?
Mchezo kupoteza kwa leo, ndio maana tunasema kwamba Didier Gomes anajua anachokifanya, kwamba tumefanya nini na mpaka sasa hivi tumepungukiwa sehemu gani, atapanga kikosi kizuri, kikosi cha kwanza vizuri kabisa.
Ukitoka hapo na kwenda kuoga.
Nikitoka hapo naenda kuoga vizuri kabisa, naenda nyumbani, kwa sababu wangekuwa wameshinda wenzetu kule na sisi tukafungwa huku, tusingekunywa maji. Tusingekunywa maji kwa kuwa wenyewe wamefungwa na sisi tumefungwa. Sisi hakuna tulichopoteza, sio kwenye klabu bingwa, sisi ni bonanza. Sasa wao wamepoteza, wamepigwa nje ndani. Sasa nje ndani, yani wao hawana cha kutuambia sisi, wala kutucheka sisi, hawatucheki chochote.
Wamesema hasira zao watakuja kuzimalizia tarehe 25.
Hawana uwezo huo brother, hawana uwezo huo kabisa. Hii Simba level kubwa sana, sio level ndogo, sio level ya Yanga. Tarehe 25 tunapokuwa tunahitaji kombe, sisi ni wabaya, ni wazuri vibaya mno. Kombe wao, sisi tunachukua kombe mbele yao.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Klabu ya Simba kwenda vizuri afu mwishoni kupoteza mchezo ama kuharibu mchezo. Unadhani leo tatizo lilikuwa ni wapi? Mwanzoni wameanza vizuri, mwishoni wameharibu.
Kocha alikuwa na testi mitambo yake vizuri. Na mitambo ametesti, ameona wapi mtambo ambao umeluzi. Sasa pale palipo luzi, kocha Gomes anajua, ni msomi, ni mtu msomi sana. Sio sawa na kocha wa Yanga ambao ni PhD lakini ametolewa kimashindano.
Diamond ana hela. Diamond ana hela. Mtu asijipe promo kwa sababu tu ana gari, kanunua gari sio la milioni ngapi. Watu wana magari wameyapaki tu uani huko. Mtu asijipe promo kwa sababu tu ana gari, kanunua gari sio la milioni ngapi. Watu wana magari wameyapaki tu uani huko. Wewe usiishi kama umetoka juzi Sigimbi si wapi huko shamba shamba huko.
Mara ya mwisho mimi na wewe kuonana kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Oe hae, najua ulinipenda. Ah, bwana ngoja kwanza maana kitu kinaniingia hapa.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King
hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.